Kwenye taarifa nyingine ambayo iligonga vichwa vya habari meza yetu ya spoti ni kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliwadhamini mabingwa wa kombe la CECAFA Vihiga Queens kwa kima cha shilingi nusu milioni wa kuwasaidia na maandalizi yao ya kushiriki kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Vihiga Queens ilishinda CBE ya Ethiopia mabao 2-1 kwenye fainali ya kuwania kombe la CECAFA siku ya Alhamisi na kujikatia tiketi ya kushiriki katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika itakayoandaliwa mwezi Novemba mwaka huu nchini Misri.
Timu ya Vihiga Queens ya Kenya ina lengo la kuwakilisha Kenya na eneo la Afrika Mashariki vyema kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika, huku naibu kocha Alex Nyamunyamu akisema kuwa timu hiyo haitawauza wachezaji wake. Gentrix Shikangwa aliifungia Vihiga Queens bao la ushindi dhidi ya Commercial Bank ya Ethiopia kwenye fainali iliyochezwa uwanjani Kasarani siku ya Alhamisi na kuifuzisha kwenye ligi hiyo itakayochezwa jijini Cairo, Misri mwezi Novemba. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliizawadi timu hiyo kwa kima cha shilingi nusu milioni kuwasaidia na maandalizi yao ya mashindano hayo yatakayoshirikisha timu 8.
We will push for positive reform. Hawa rafiki zetu hawa tunataka clubs zikuwe sustainable. Hamwezi kila siku kutegemea ati watu wakuja wafanya harambee, sijui donations nini. Hii club saa hizi mume qualify kuenda Champions League, si ndio? Inatakiwa saa hii mkuwe na shirt sponsor. Saa hii tunaweza kuwa hook up na corporates waangalie wanaweza weka branded nini hapa kwa nini? Kwa shati yenu, si ndio? Halafu ikuwe such that mko na contracts na wao wanawapatia pesa ya nyinyi kuuza jina yao huko nje. I can tell you for a fact these are things that we can help you with.
Timu nyingine zitakazoshiriki kwenye ligi hiyo ni pamoja na Wadi Degla, Far, Mande, Hasakas, River Angels na Malabo Kings.